Nyinyi ni wezi na hamtafungua hapa, hata rekodi vizuri, hamtafungua mpaka mrudishie mtu ng'ombe zao.
Ilikuwa tarehe 19 ambapo shirika ya Tuinuke Brothers and Sisters walituma auctioneer kwangu, wakachukua ng'ombe yangu pamoja na ndama, na mimi nilikuwa na balance yao ya 6,200, na nilikuwa nimeguarantee mtu alikuwa amechukua 5,000 na pia alikuwa amelipa ikabaki, alikuwa na balance ya 3,000. Na wakati walichukua ng'ombe yangu niliweza kuwafuata na nikalipa 36,400, na kutokea hapo hawajanirejeshea ng'ombe yangu.
Vile nilichukua pesa, nilichukua 5,000 nikalipia kwa siku 30 nikamaliza. Nikachukua pesa ya pili 7,000 nikalipia shilingi 5,600, ikawa ibakia shilingi 1,400. Siku ya Ijumaa tarehe 26 nikawa nimetoka enda kutafutia mtoto wangu dawa. Kama niko kwa duka ya dawa, nilisikia jirani anapiga nduru nyuma, akaniambia, "Mama Amida, rudi nyuma, ng'ombe inaenda." Vile nilirudi mbio kweli, nilifika nikasimama, nikapata rodi wamechatupa ng'ombe yangu ndani ya rodi.
Vile nilionyesha pesa na wakarudisha ng'ombe. Nikamwambia mimi niko naenda kutuma pesa, rudisheni ng'ombe ya mtoto. Na tayari wamemchapa, anatoka damu kwa kichwa, wamemchapa. Nilikuwa nimejificha, nikatoka nikasema msimuue, mimi ndio mwenye loan, msiue mtoto.